Ilitolewa changamoto ya barabara. Kwa hiyo mimi nilitoa shilingi 100,000, lakini nikamwomba mwenyekiti wa mtaa sasa aandae siku maalum, anitafutie watu ambao tutakuja tukae nao tuzungumze nao wasapoti kwenye hiyo 100,000. Ninajua kuna watu ambao wanaweza wakatoa zaidi ya 100,000. Mungu ametujalia kila mtu kwa nafasi yake. Alafu mimi kata nzima inanitegemea. Kwa hiyo kila mahali unaenda una donation kwa namna fulani fulani. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba uandae hao watu vizuri, alafu tuje tukae nao. Baada ya kuzungumza nao, myabainishe mabarabara ambayo mnadhani tunaweza tukaanza nayo. Na nikushukuru Mwalimu Mabula pamoja na wadau wengine, mlifanya jambo zuri sana pale. Ninaamini kwamba bado hata sasa tunaweza tukafanya jambo jingine. Kwa hiyo kwenye chombo cha kutangazia, mwenzetu anapopata changamoto ya msiba, basi mimi nitaleta 60,000 na mtaona kama mtakikuta kiko kwenye bei hiyo hiyo. Kama bei itakuwa imeongezeka, mtaona namna ya kufanya. Lakini kwa wale ambao wana watoto wao wanasoma sekondari, wanaona pale tunaendelea na ujenzi, tunajenga madarasa kwa njia ya ghorofa. Bulale shule ya msingi tumeshafungua, tumeshajenga madarasa, lakini tumejenga shule mpya pale. Bulale sekondari tumefungua sekondari mpya. Lengo letu tuwapunguze watoto ambao walikuwa wanasoma hapa Buhongwa kwa kurundikana sana, sasa tumewapunguza, wengine wamepelekwa Bulale. Maana wote waliokuwa wanatokea mitaa ya Bulale sasa hawezi kuja huku Buhongwa, maanake wale wanaotokea kando ya huku Buhongwa ndio watasoma pale. Kwa hiyo lengo letu kwamba watoto waweze kukaa katika uwiano unaohitajika na walimu waweze kufundisha watoto vizuri. Lakini tumeshajenga kituo cha afya kizuri kabisa Bulale pale, na kinapokea watu kutoka nje ya wilaya yetu ya Nyamagana, maana kutoka Misungwi wanapokelewa pale, kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo tunaomba tukitumie kile kituo cha afya, ni kituo chetu. Akina mama mnaweza kujifungulia pale. Tokea bahati mbaya labda imeshindikana kujifungua kwa njia ya kawaida, bado wanafanya operation pale na watu wanatoka salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, anaendelea kuruhusu fedha zije katika maeneo yetu ya kazi. Tumeshafungua shule mpya kule Mwangalanga. Wananchi wa mtaa wa Mwangalanga tuliwashirikisha, tukachanga kila kaya shilingi 10,000 10,000, na tulipita nyumba kwa nyumba tukamaliza. Mheshimiwa Rais akaleta milioni 540 tukajenga shule mpya pale. Kwa hiyo badala ya watoto waliokuwa wanatoka Mwangalanga na Buguku kuja huku, sasa hivi hawaji huku, wanasoma kule kule. Lengo letu tuwapunguzie watoto mwendo. Mnafahamu, tunaona watoto wanaoanza chekechea umri wao unakuwa ni mdogo sana. Hatuwezi kujilinganisha na sisi kwa sababu tulisoma katika mazingira yale, tuwaache eti na wao wasome vile. Lakini hata sasa binadamu akili zao wamebadilika sana. Kuna watoto wanaofanyiwa vitendo vya kiukatili, tunafahamu. Zamani hayakuwepo mambo kama haya. Kwa hiyo tunapowasogezea huduma, lengo letu ni kuwaepusha watoto wetu wasije wakafanyiwa vitendo vya kiukatili. Manake mtoto atatoka hapa mita chache atafika pale shuleni. Lakini pia itakusaidia wewe mzazi kupata muda wa kwenda shuleni kumtembelea mwanao, lakini kuzungumza na mwalimu, ujue maendeleo ya mwanao. Je, anapotoka nyumbani anafika shuleni? Na kama anafika shuleni, maendeleo yake yakoje? Yawezekana yuko pale shuleni lakini haandiki, mwalimu anatoa kazi lakini mtoto wako hafanyi. Kwa hiyo ukifika pale mwalimu atakuambia kwamba mwanao huwa anahudhuria vipindi na anapopewa maelekezo na mwalimu anafanya. Kwa hiyo niwaombe wazazi tujitahidi sana kuwatembelea watoto wetu kule mashuleni, lakini kuzungumza na walimu tujue maendeleo ya watoto wetu. Tunajua kwamba kwa hapa Buhongwa urithi mkubwa wa mtoto kwa sasa ni elimu.